Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Of course ni mechi ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa na Watanzania walio wengi ambao wanafuatilia Vodacom Premier League ndani ya Tanzania. Bana, nimeona so kesi kama nitakusogezea kikosi ambacho Simba leo kitadondoka uwanjani majira ya saa 10 kamili za jioni, ambapo wanamkaribisha Mtibwa Sukari kukipiga kwa uzuri kabisa katika mchezo wao wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ebana, Simba Sports Club leo first 11 ameanza Aishi Salum Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein ambaye ndo captain, lakini pia yupo Erasto Edward Nyoni, pia hajakosekana Mbrazili Tairone Santos, lakini pia yupo Gerson Fraga, lakini pia yuko mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, Ebana Mzamiru Yasini, Meddie Kagere MK14, lakini pia yupo Mfalme Sharafu Aldeni Shibobo, lakini namba 11 pale anatufungia HD Hassan Dilunga. Ebana, benchi ama sabu, basi utamkuta Beno Kakolanya, Haruna Shamte, Gadiel Michael, Jonas Gerard Mkude, Francis Kahata, Ibrahim Wajibu Migomba pamoja na Miraji Athumani. Bana, mechi ya mwisho ambao walicheza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita Mtibwa pamoja na Simba. Bana, basi ni ulipatikana ushindi wa mabao 3-1, ambapo mabao hayo matatu kama tunakumbuka vizuri, bao la kwanza lilifungwa na John Raphael Bocco, lakini bao la pili lilifungwa na Clatous Chota Chama, bao la tatu lilifungwa na Emmanuel Okwi. Ndo yeye pekee amekosekana katika klabu hii ya Simba, lakini hao wengine wapo. Lakini pamoja na hayo, katika mechi hii ya leo John Bocco yeye hayupo, bado ni majeruhi wa goti, anasumbuliwa na goti, ambaye aliweza kufunga katika mechi hiyo na yupo na anaanza first 11, basi ni Chama mwamba Lusaka peke yake. E bwana, kila laheri Simba, kila laheri Mtibwa Sukari. Kila mmoja anahitaji pointi tatu, basi juhudi zao na mazoezi yao walioyafanya watatuonyeshana ama wataonyeshana nguvu wanaume 22 katika viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam. Tutakuletea uchambuzi vyema mubashara kabisa na Kelvin Novat atakusogezea uchambuzi huo hapa hapa. Bana, mimi ni Sport Lady Ray Kavishe, nikwambie tuendelea kuwa na sisi kwa zote kala ambazo tutakusogezea mishale hiyo baada ya mechi, basi utapata kujua nini kimehappen katika viwanja hivyo vya Uhuru jijini Dar es Salaam. Tutakusogezea hapa na Kelvin Novat.